Nasoma, ngoja nikusomee kipengele hiki cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari ule wa 12. Anasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua yake na kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha wala mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, nataka nikuhakikishie, ukisimama katika kusudi la Mungu na ukawa huru na ukawa wazi katika eneo la fedha, ndoa yako inakwenda kupona. Na hapo ndipo wengi wanakuwa wanafika mahali wanagombana. Ndoa nyingi zinafika mahali zinagombana. Yaani ukiwa muwazi, hebu jifunze leo ndugu yangu mwanaume, hebu jifunze leo. Jifunze leo kuwa muwazi kwa mke wako kuhusu fedha. Wewe mama, jifunze leo kuwa muwazi kwa mume wako katika fedha. Na nataka nikwambie hivi, sikiliza, sikiliza nikwambie hivi. Sio busara kumficha mwenzi wako fedha eti huku unamkabidhi mwili wako na roho yako. Hivi unaelewa lakini? Unaelewa hivi? Sikiliza, sikiliza. Wewe nirudie tena. Sio busara kumficha mwenzi wako fedha. Sio busara kumficha mwenzi wako fedha huku unamkabidhi mwili na roho yako, tena mnabaki wawili peke yenu usiku na mchana. Maisha yako ni ya thamani sana kuliko fedha. Narudia, maisha yako ni ya thamani sana kuliko fedha. Ni busara ukamkabidhi mwenzi wako na fedha bila kumficha. Na ukitaka ndoa yako ipone, mshirikiane katika eneo hili la fedha. Mimi nakwambia ndoa yako itapona na kila mmoja atakuwa na imani na mwenzake. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninaachilia nguvu yako kwa watoto wako hao wanandoa. Baba, ninaomba ukawawezeshe ili waishi kwa ushirikiano, kwa kushirikiana, kwa kuambatana katika fedha, maana fedha ndiyo itakayowafanya waweze kuishi kwa amani, tena kwa utulivu. Wabariki Bwana na fedha yao iweze kufahamika, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.